Tusimame sasa kwa heshima ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anakwenda sasa kuzungumza na wananchi.
Na mtazamaji wa TBC1, sasa ni Rais Dr. John Magufuli anazungumza na hadhira hii kushuhudia basi uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Selander.
Jamani tukae, asanteni sana.
Naam, karibu.
Mheshimiwa Mhandisi Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Cho Tae-ik, Balozi wa Korea nchini, waheshimiwa mawaziri wengine mliopo, waheshimiwa mabalozi kutoka nchi zingine mbalimbali mlioko hapa, Mheshimiwa Dr. Bashir Ware, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu Makonda, waheshimiwa wabunge wakiongozwa na ndugu Selemani Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, pamoja na wabunge wa Dar es Salaam mlioko hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Zungu, mbunge wa Ilala, waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali wakiwemo ma-DC na viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Tarehe 23 Julai 2018 pale Ikulu tulishuhudia Mheshimiwa Lee Nak-yon, Waziri Mkuu wa Korea, na sisi wengine wa Tanzania tulikuwepo, tulishuhudia uwekaji saini wa mkataba wa ujenzi wa daraja hili la Selander. Leo takribani miezi mitano baadaye tumekuja hapa kuweka jiwe la msingi la mradi huu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunawashukuru sana Watanzania na tunaishukuru sana serikali ya Korea. Nimefurahi sana kwanza kwa sababu ya taswira nilionayo kuhusu mradi wenyewe. Kama mlivyosikia, mradi huu utahusisha ujenzi wa daraja lenye urefu wa kilomita 1.03 ambalo litakuwa refu zaidi hapa nchini kwa sasa, likifuatiwa na daraja la Rufiji lenye mita 970.5, likifuatiwa pia na daraja la Mto Ruvuma lenye mita 720 na daraja la Nyerere pale Kigamboni lenye mita 680 na daraja la Magufuli Kilombero lenye mita 384. Aidha, mradi huu utahusisha ujenzi wa barabara unganishi za njia nne zenye urefu wa kilomita 5.2. Kwa hiyo ukijumlisha urefu wa daraja ambalo litakuwa majini pamoja na urefu wa barabara katika pande zote mbili, maana yake eneo lote la mradi litakuwa na jumla ya kilomita 6.23, kwa sababu viunganishi vingine vitaanzia Chimala Ocean Road hadi hapa hospitali ya Aga Khan, na nyingine itatoka makao makuu ya shirika la nyumba kuja hapa Ocean Road, na baada tu ya kuvuka daraja itajengwa barabara kutoka Kenyatta Drive kupitia Toure Drive kuelekea Coco Beach hadi makutano ya barabara ya Chore. Nimefurahi kwa maneno ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuzungumza sasa watapaboresha pale Coco Beach badala ya kukaa ilivyo. Coco Beach panatia aibu. Kwa jiji kama Dar es Salaam unaenda Coco Beach hata choo hakuna. Sasa hivi ndio wanajenga. Ni lazima tuzizungumze hata aibu tulizonazo. Lakini wanakusanya mapato kila siku. Ukipaki gari pale shilingi 2000. Sasa hatujui hizo zinaenda wapi. Zimeshindwa hata kuboresha mabanda tu ya kujengwa yanayofanana ili wananchi wakafanye biashara vizuri, ili pawe mahali pa utalii. Sasa naona umenikwepa leo, umewahi.
Ukazungumza hili, hatua unazozichukua, bahati yako nzuri. Ndugu zangu, nimefurahi kwa sababu pia mradi huu utaleta manufaa mengi. Utatatua kero ya foleni na utapunguza upotevu wa mapato. Nchi yetu hupoteza takriban bilioni 400 kwa mwaka kwa sababu ya foleni. Pamoja na kuboresha mandhari ya jiji letu. Mheshimiwa Spika amezungumza watani zake, lakini mimi nafikiri watani zangu hasa Wazaramu sasa wataamua wenyewe kuja kufunga harusi kwenye daraja hili ama kwenda kwenye daraja la Nyerere, au wataamua kwenda kufungia ndoa kwenye flyover ya Mfugale au hata kwenye interchange ya Ubungo pale. Sina uhakika na watani zangu wa Dodoma anakotoka Mheshimiwa Spika kama watakuwa wanakuja huku na kutumia hili daraja kuanza kuomba hela kwa wapita njia wanaopita hapo. Ndugu zangu, kwa kuzingatia hayo yote, napenda nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi kwa kunialika. Aidha, kama mlivyosikia, mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 556.1. Serikali yetu itatoa shilingi bilioni 49.457 na kiasi kingine cha dola za Marekani milioni 91.032 sawa na shilingi bilioni 206.643. Ni mkopo wa masharti nafuu kutoka kwa marafiki zetu wa Korea Kusini kupitia shirika lake la maendeleo la kiuchumi la EOCF na benki ya Exim ya Korea. Kwa niaba yangu binafsi, ndugu zangu, na kwa niaba ya serikali na Watanzania wote, napenda kutoa shukrani zangu nyingi kwa serikali na wananchi wa Korea Kusini kwa kutupatia mkopo huu. Korea Kusini ni marafiki zetu wa kweli. Tumeshirikiana nao kwenye masuala mengi, ikiwemo katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Baadhi ya miradi mikubwa tuliyoshirikiana nao kuitekeleza ni ujenzi wa hospitali ya Mloganzila pamoja na daraja la Kikwete kwenye mto Malagarasi. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Nimefurahi balozi mpya wa Korea Kusini nchini Mheshimiwa Cho Tae-ing yuko hapa na ametueleza amefika jana tu, lakini tayari ameshaanza kuzungumza Kiswahili. Hapo mnaweza mkajua ni kwa namna gani Kiswahili ni lugha muhimu, na hii inadhihirisha kuwa ameanza kujifunza akiwa huko. Mheshimiwa Balozi, tunaomba utufikishie shukrani zetu nyingi kwa serikali na wananchi wa nchi yako kwa msaada huu na mashirikiano haya makubwa yanayoonyeshwa na nchi ya Korea ambayo yanaendelea kuthamiri katika nchi yetu. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam na ndugu wa Tanzania, tuko hapa Dar es Salaam kushuhudia siku hii muhimu ya uwekaji jiwe la msingi la daraja hili. Tumefanya hivyo kukamilisha ujenzi wa daraja pia mengine ambayo yamekwisha kamilika. Upanuzi wa barabara ya Morogoro Mwenge awamu ya kwanza na miradi mingine mingi ambayo imetajwa hapa, sina haja ya kuizungumza sana. Lakini niweze kusema tu kwamba ndugu zangu, Dar es Salaam imebadilika sana. Dar es Salaam kweli sasa linakuwa jiji la biashara. Wakati serikali tunajiandaa kuondoka, hata na mimi nikiwa najiandaa kuondoka, ninaondoka nikiiacha Dar es Salaam ikiwa nzuri. Ninaondoka nikijua kwamba Dar es Salaam Sasa itakuwa ni mahali pazuri pa kufanyia biashara, kwa sababu miradi mingi inatekelezwa. Miradi mingi itaipendezesha jiji la Dar es Salaam. Miradi mingi itabadilisha sura ya Dar es Salaam, na Dar es Salaam itakuwa kweli Dar es Salaam. Mimi ninaamini siku moja tutakapokuja hapa Dar es Salaam tukirudi kuitembelea, pamoja na kwamba daraja hili mnaita New Selander Bridge, lakini inawezekana likatafutiwa jina zuri zaidi la kuitangaza Tanzania na kuitangaza Dar es Salaam, kwa sababu daraja la Selander litaendelea kuwepo. Nina uhakika Mheshimiwa Waziri, mkatafuta tafuta neno zuri la kuliita hili daraja ambalo litakuwa zuri zaidi. Mnaweza hata mkaita Tanzanite Bridge. Ninazungumza tu, sijasema liitwe hivyo, na hasa kwa kuzingatia kwamba baadhi ya fedha zingine zitakazotolewa hapa itatokana pia na mapato ya Tanzanite. Lakini pia Tanzanite ni madini yanayopatikana Tanzania tu, hayapatikani mahali pengine pote. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anapita anasema anapita kwenye daraja la Tanzanite, lakini bahati nzuri makazi ya mabalozi wengi wanakaa upande ule, na wao wamekuwa wakiipata changamoto ya foreign wanapokuja kwenye ofisi zao. Balozi karibu zote, Itare, wapi, zote ziko upande huu. Nina uhakika watakapokuwa wanapita watakuwa wanaitangaza vizuri Tanzanite yetu ambayo inaendana na jina Tanzania, na ambayo pia hiyo itatokana na fedha za Watanzania wakati tutakapokuwa tunalipa. Najaribu tu kupendekeza, lakini ninyi mtalifikiria ndugu zangu, watu wa wizara inayohusika, ili kuweza kufikiria ni jina gani ambalo mnaweza mkaliweka kwa daraja ambalo ni kubwa na ni refu katika jiji la Dar es Salaam. Ndugu zangu, kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya tano inatokana na juhudi za Watanzania wote. Sifa zote ni vyema zikawaendea Watanzania. Tunafahamu katika kazi zozote changamoto huwa hazikosi. Hata hawa marafiki zetu wa Korea wamepita kwenye changamoto nyingi. Kwenye miaka ya 1960 tulikuwa tukilingana nao kiuchumi. Uchumi wa Korea na uchumi wa Tanzania ulikuwa unalingana. Lakini hata kwa ukubwa wa Tanzania, Korea ni kama 1 ya 10 ya eneo lote la Tanzania. Sisi tuna kilomita za mraba zaidi ya 9,400 na kitu, wao ni kilomita za mraba 1,100,000 square kilomita, something like that. Kwa hiyo ni 1 ya 10 ya eneo, lakini idadi nayo ni kama inakaribiana. Sisi sasa hivi tuko karibu milioni 54 na wao wako milioni 51. Kwa hiyo wakati tunapata uhuru mwaka ya 60, 61, uchumi wa Korea ulikuwa unalingana na uchumi wa Tanzania. Lakini wenzetu wakaamua kufunga mikanda na leo wametupatia mkopo wa kujenga daraja hili. Hongereni wa Korea, na sisi wa Tanzania tuko nyuma yenu kwa ajili ya kufuata hizo nyayo. Sisi pia nina uhakika tukiamua tutaweza kuvuka vikwazo tunavyovipitia na kukumbana navyo na hivi sasa, na hatimaye kuweza kujitegemea kiuchumi kama ambavyo wao wamefika. Hivyo basi, nawasihi Watanzania wenzangu, tuendelee kushikamana, tuilinde amani yetu na tuchape kazi kwa bidii. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, na napenda kunukuu, watu legelege wenye mioyo laini kama ya kuku hulizwa na changamoto, lakini watu madhubuti wenye mioyo thabiti hukomazwa nayo hizo changamoto. Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi, narudia tena kuwasihi Watanzania kuwa changamoto na vikwazo tunavyopitia visitukatishe tamaa, bali tuchape kazi, kwa ajili ya kuleta maendeleo yetu makubwa. Tupo hapa kuweka jiwe la msingi la mradi wa daraja la Salender. Kabla sijahitimisha hotuba yangu, natoa wito kwa makandarasi kukamilisha mradi huu kwa wakati. Na nimefurahi kuona mwakilishi wa kampuni ya consultant na contractor wote wako hapa. Ninafahamu Korea ina mainjinia wazuri. Ninafahamu Korea ina makontrakta wazuri, na hasa katika masuala ya barabara na madaraja. Basi ninategemea katika kipindi hiki cha miezi 30 kuanzia Oktoba 2018 mradi huu katika kipindi hicho walichopewa utaweza kukamilika. Na Mheshimiwa Balozi, kwa sababu utakuwa uko hapa, nitafurahi zaidi mradi huu ukimalizika mapema, kwa sababu hakuna sababu ya kuchelewa wakati makandarasi wapo, consultant wapo, wewe balozi upo, fedha zipo, usiku na mchana vipo. Wangeweza hata wakajenga usiku na mchana na bado wakamaliza mradi huu mapema, ili kusudi tuweze kuufungua na kusherehekea kama ambavyo Mheshimiwa Spika ametuagiza, na ndugu zangu, watani zangu na Watanzania wote kwa ujumla. Ndugu zangu, napenda pia kuzungumza hapa kwamba Tanzania itaendelea kushirikiana na nchi mbalimbali, marafiki na development partners katika kuleta maendeleo ya nchi. Nimefurahi sana Mheshimiwa Balozi huko hapa, lakini nimefurahi sana kuwaona mabalozi wa nchi mbalimbali nao wamekuja kutuunga mkono katika maendeleo haya ya Tanzania. Tanzania iko pamoja na nchi zote katika kuhakikisha malengo na matumaini ya Watanzania katika kuleta maendeleo tunayafikia kikamilifu. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, ninawaomba tuendelee kulipa kodi. Kodi ni muhimu sana. Napenda nilisisitize hili swala la kodi ambazo tunastahili kulipa, tuendelee kuzilipa, kwa sababu katika hilo, hii mikopo tunayoibeba kwa ajili ya kutengeneza madaraja kama hili la Salender na mikopo mingine na miradi mingine ambayo tumeiamua kuitimiza kwa wakati huu itaweza kukamilika kikamilifu. Nimefurahi Mheshimiwa Waziri kwa hizo strategy ambazo umezizungumza hapa. Ninapenda mawaziri wangu katika siku za usoni, siku moja mtakumbuka. Nina uhakika siku moja mtakumbuka. Mtakumbuka kwamba wapo watu, na hasa katika awamu ya tano, walijitahidi kwa ajili ya kuitengeneza nchi hii kwa maendeleo ya Watanzania wote. Ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, tushikamane, tulisukume gurudumu letu la maendeleo, tuendelee kushirikiana vizuri na development partners na nchi marafiki. Ni kama hapa tuna South Korea, marafiki zetu walianza wakiwa maskini, lakini leo wamekuwa matajiri kwa sababu walijituma. Katika historia ninaambiwa baada ya vita mpaka waliuza hata nywele. Inawezekana historia hii msijue, lakini walifikia mahali nchi ilikuwa maskini, lakini leo ni tajiri. Barabara za South Korea ni excellent, underground routes ziko nyingi. Wamejitahidi katika kufanya kazi na kujituma. Wahandisi wa kule hawachukui percentage, hakuna rushwa. Rushwa imepigwa kwa nguvu sana. Ufisadi umepungua kwa kiasi kikubwa. Na ndiyo maana ndugu zangu, siku zote nimekuwa nikiwaomba Watanzania tuitangulize Tanzania yetu, tutangulize uzalendo, tutambue kwamba kazi hizi za uongozi ni kazi za uongozi ambazo tunaongoza kwa niaba ya Watanzania wote. Tukasimamie maadili. Nina uhakika kwa njia hiyo tutaweza kufanikiwa katika miradi hii. Nipende basi kuwatakia makandarasi usimamizi mzuri wa mradi, na kwa Watanzania watakaopata ajira hapa waitumie nafasi hii kwa kutengeneza maisha yao. Bilioni 266 si haba. Fedha hizi mabilioni mengine yatabaki hapa, lakini ili kusudi tuyabakize hapa ni lazima tutumie mbinu za kuyafanya yabaki hapa. Mama lishe Tuwapange hapa, watakuwa wanapika na msiwasumbue. Anakuja kupika hapa, watakao kuwa wanafanya kazi hapa watakula chakula hapa. Mwenye maji yake auze, mwenye juisi afanye kazi hiyo, mwenye samaki atakayemvua pale amchome, awauzie watakao kuwa wanafanya hapa. Hizo ndizo kazi ambazo zitatusaidia Watanzania. Kwa vijana wenye uwezo wa kutuma nguvu zao, hii ndiyo nafasi. Hakuna vya bure. There is no sweet without sweating. Ukitaka kizuri lazima usweti, lazima tu utasweti. Hata ukila sana ugali ukavimbewa utasweti tu, kwa sababu ugali ni mzuri. Tutumie nafasi hii ya kuwa na kandarasi ambaye anafanya kazi hapa Dar es Salaam kwenda kufanya kazi. Waheshimiwa wabunge, mbunge wa Ilala, tuwahamasishe vijana wetu waje wafanye kazi hapa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuwahamasishe vijana. DC na watendaji wengine wote, madiwani, tuwahamasishe vijana wetu waje wafanye kazi hapa, ili fedha hizi zibaki hapa. Tusipojihadhari, vibarua na wafanyakazi wengine watatoka maeneo mengine, watakuja kufanya kazi, na tutaanza kulalamika, sisi hatupati ajira. Ajira sasa zimekuja. Watanzania tuache kulalamika, tufanye kazi. Na huo ndio wito wangu. Tumezipata hizi fedha ziwe ni sehemu ya kuwafanya Watanzania kufanya kazi kwa kujituma katika shughuli zao. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, napenda tena kuwashukuru sana serikali ya Korea. Nawashukuru kwa dhati. Napenda pia kulishukuru sana shirika la kutoa mikopo la Korea kwa mkopo huu ambao umetolewa soft loan kwa ajili ya nchi yetu. Ninawashukuru sana Watanzania, nawashukuru sana wizara. Kwa pamoja tutaweza kuijenga nchi yetu. Sasa niko tayari kwenda kuweka jiwe la msingi la mradi huu wa kilomita 6.23 utakaohusisha daraja lenye urefu wa kilomita 1.03 pamoja na barabara yenye urefu wa kilomita 5.2 yenye thamani ya shilingi bilioni 256.1. Mungu ubariki mradi huu. Mungu ibariki Dar es Salaam. Mungu ubariki ushirikiano wa Tanzania na Korea. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Rais Dr. John Magufuli anahitimisha wananchi ambao wamefika hapa, lakini kikubwa ambacho amekisisitiza Rais Dr.
Naomba sasa wananchi tuendelee kutulia wakati Mheshimiwa
John Magufuli ni kuhusu swala zima la kujituma, swala la kufanya kazi, akitolea mfano nchi ya Korea Kusini ambayo ilikuwa sawa tu na Tanzania kipindi hicho, lakini hivi sasa ni nchi ambayo inapigiwa mfano kwa Tanzania kwamba nchi ambayo imepiga hatua na Tanzania itafikia huko iwapo ama endapo Watanzania wenyewe watajituma. Na Rais Dr. John Magufuli sasa anaelekea katika lile eneo kwa ajili ya kuweka basi jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Selander. Lutengano Waonga, ulikuwa ukifuatilia hili na lile wakati Rais Dr. John Magufuli akihutubia wananchi wa hapa, na unaweza kusema kwamba alikuwa akihutubia taifa kwa sababu atakuwa amemuona kupitia luninga zao.
Asha Haji, kwa kifupi unaweza kusema huyu ndiye kipenzi cha Watanzania ambaye amejipambanua kuhakikisha kuwa wanyonge wanapata heshima. Amejitolea maisha yake kwa ajili ya ustawi wa Watanzania. Haya anayoyafanya si kwa ajili yake, bali ni kwa ajili ya Watanzania. Na kinachofanyika, anasema wache kufanya, watu wasilalamike, kwa sababu sasa anakata mirija ya fedha haramu zilizofungua kazi halali. Lazima malalamiko haya yanatokea. Tunazuia fedha haramu kutumika katika kazi halali. Na nyingine kwamba tuwe chachu sasa ya kuleta kupatia ufumbuzi wa vikwazo, kuwepo na mtazamo wa tabia chanya zaidi kwa Watanzania kuhusu kazi, watu wafanye kazi.
Usiwe na watu wa kutegemea mtu. Kwa mfano, na ndugu kijijini wanataka waje mjini, lakini wanatakiwa kuzalisha maeneo waliopo. Haya, anasalimiana na baadhi ya viongozi wamekuja, ikiwa tunaelekea kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa daraja hili la Salender, lakini na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 6.23. Ukimtazama Magufuli ni kwamba serikali anayoiongoza imedhamiria kukabiliana na umaskini, lakini kuzipatia ufumbuzi kasoro za uratibu na changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa mipango mbalimbali huko nyuma. Na inanikumbusha moja ya baadhi ya kazi, ukisoma kwa wale wasomaji wa Biblia enzi zile za Yohana, kuna mtoto wa mfalme alicheza katika sherehe. Mfalme akafurahi sana, akasema nikupe nini mwanangu? Akaenda akamuuliza mama yake, lakini kwa sababu aliwahi kufokewa na Yohana kutokana na dhambi waliokuwa wameifanya,
Lutengano Haonga, Rais ameshajongea katika lile eneo sasa ambalo atafungua basi rasmi kwa kuanza ujenzi huo wa daraja la Salender.
naam,
Naam, rais akiwa ameongozana na viongozi wengine mbalimbali katika kushuhudia basi kuanza rasmi sasa kwa ujenzi huo wa daraja la Salender, na tumeelezwa kwamba mkandarasi tayari yupo tayari kabisa kuanza kazi hiyo. Naam,
kwa Asha, kwa namna katika eneo la tukio, na kama ambavyo tulikuwa tunazungumza kwamba rais amesema kila kitu kipo, fedha zipo, watu wapo, usiku na mchana upo.
Aonga ndo amefika katika eneo lile sasa la tukio.
Katika eneo hili la Aga Khan hapa jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais
Na baada ya kufungua eneo hilo, kuweka jiwe la msingi namna hiyo, anasalimiana basi na viongozi ambao wameongozana nao pale katika kushuhudia tukio hilo la kihistoria.
wa TANROADS Engineer Patrick Mfugale,
Naam, na sasa ni maelezo ya ujenzi wa daraja hilo kutoka kwa Engineer Patrick Mfugale, mtendaji mkuu wa TANROADS.
mtendaji mkuu, karibu.
Sogeni bana, ninyi ndio mtalinda hili daraja. Nasema uongo.
Kama unatazama ramani ile ikionyesha basi muonekano wa jinsi daraja hilo litakavyokuwa baada ya kukamilika kwake, ramani hiyo ikionyesha namna hiyo.
Mbali ya kupunguza foleni, lakini itakuwa ni moja ya kivutio cha utalii kwa sababu tunaandika historia hii katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Rais, daraja la Selander Bridge mpya
Tusikilize maelekezo.
Sasa tusikize maelekezo.
unaliona ni hili hapa. Kama nilivyosema, linaanza mita 600 kutoka hapa roundabout mpaka hapa. Sasa hapa ni mita 680. Hii ni barabara kuelekea baharini kwenye daraja lenyewe. Daraja lenyewe ni hili hapa kutoka hapa mpaka hapa, mita hizo tunazosema mita 1030 au kilomita 1.03. Lakini ili uunganishe na huku, hii ndio barabara ile tuliyosema ya Kenyatta ambalo ndiyo ile ya kilomita ya mita 500. Alafu tutaunganishwa tena pana roundabout pale na barabara ya Chole itakayofika hadi Coco Beach. Hapa ni kilomita 2.5. Hapa mbele hapo tutajenga roundabout hapa ambayo sasa itaunganika na barabara inayokwenda hadi Ocean Road kwenye barabara yenye urefu wa kilomita 1.2. Lakini hapo hapo kwenye roundabout kuna barabara itajengwa inayoenda kuungana na barabara ya Ali Hassan Mwinyi hapa ya mita 320.
Na kutakuwa na barabara hii iliyopo sasa ya Obama bado inaendelea hadi daraja ya Salender Bridge la zamani. Mheshimiwa Rais, hii ni layout ya jinsi itakavyokuwa daraja kwa juu. Na hii inaonyesha tu details. Utakapotoka huko ni Ocean Road, lakini unakuja kwenye roundabout hii hapa ambayo itakuwa hapo katikati. Hili jiwe ulioifungua sasa hivi, baada ya kujenga tutalihamishia kwenye roundabout hii hapa. Na wakati wa kufungua tutaamua kama tutafungulia upande huu au ule, lakini daraja lenyewe litaanza hapa kwenye roundabout na kuja huku sasa tukutane na lile daraja hilo ambalo nimesema linaitwa New Salender Bridge. Kwa muonekano wa daraja litakuwa kama unavyoliona hapa. Kutakuwa na zile nguzo kuu tano ambazo zitakuwa zimebeba hizi cables au nyaya kama ilivyo la Kigamboni. Kwa hiyo cable hizi kutoka nguzo kuu mpaka nguzo kuu ndizo hizo nilizosema mita 125 kwa sehemu tano. Lakini mbele huko unaona nguzo zingine ndogo ndogo huko, hizo ndazo zile nilizosema ziko nguzo 11, 14 ambazo hizi ni 9 huku na upande ule. Kwa hiyo kwa ujumla daraja utaliona namna hii. Juu ya daraja, ukiwa juu ya daraja utaliona daraja likionekana namna hiyo. Kwa hiyo huku ni maeneo ya watu kutembea kwa miguu, sehemu hizi za watu kutembea kwa miguu, lakini humu katikati ni magari ya kwenda na kurudi. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Na mtazamaji wa TBC1, injinia huyo Patrick Mfugale akitoa maelezo ya jinsi daraja hilo litakavyokuwa na muunganiko wake na mpaka kukamilika kwake litakavyoonekana. Na sasa ni kwa ajili ya kukata utepe sasa kuashiria kwamba sasa kazi ianze rasmi.
Picha. Naomba waheshimiwa wabunge, naomba waheshimiwa wabunge wote, waheshimiwa wabunge nawaomba, viongozi wa dini, waheshimiwa mabalozi tunaomba, ambassadors tunaomba tusogee, viongozi wa dini, waheshimiwa mabalozi tunaomba tusogee kwa ajili ya picha hiyo. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, naomba tufanye haraka tafadhali, tunaomba tufanye haraka. Tusogee, tusogee kule ndani, tusogee. Tusogee, tusogee. Makofi mengi na vigelegele Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akikata utepe kwenye mitambo hii kuashiria sasa mitambo hii ni rasmi kwa ajili ya kuanza kazi ya ujenzi.
Naam, Rais Dr. John Magufuli ameshakata utepe huo. Naam, shughuli inaanza rasmi Lutengano Haonga.
Pia na nadhani wanaweza kukamilisha kwa muda kama rai ya Mheshimiwa Rais kwamba watu waweze kuona maendeleo haya ambayo serikali ya awamu ya tano inajenga. Unajua wajibu wa serikali kwa wananchi.